Na mpenzi mtazamaji, waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amejipata matatani kufuatia matamshi yake dhidi ya kundi la maseneta ambao anahusisha na hoja ya kumbandua mamlakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwa madai kwamba wanasukumwa kumpeleka gavana huyo nyumbani. Waziri Kuria amekuwa akimuunga mkono Mwangaza kusalia ofisini, akilaumu baadhi ya maafisa wakuu serikalini na viongozi waliochaguliwa kufuatia mahangaiko yanayomwandama gavana Mwangaza. Spika wa Seneti Amason Kingi ametoa onyo kali kwa Kuria kufuatia cheche za maneno zinazorushwa naye, akilalamika kwamba hatua hiyo itaathiri mchakato wa kuzisikiliza malalamishi ya bunge la kaunti ya Meru. Kingi anasema Wakenya pamoja na maafisa wa umma wa ngazi ya juu wanapaswa kujiepusha na kutoa maoni, iwapo kwa njia ya maandishi au kwa matamshi, kuhusu mdahalo wa kumwondoa gavana Mwangaza mamlakani. Spika huyo, kufuatia lalama za maseneta bungeni wakiwemo wa Kenya Kwanza, pia amemtaka Kuria kukoma kabisa kutoa matamshi yake, la sivyo atahitajika kufika mbele ya bunge la Seneti kujitetea.
I therefore caution the Honorable Moses Kuria, Cabinet Secretary in the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management, and all other persons to desist from adversely commenting and making utterances, whether written or spoken, in relation to the conduct of the impeachment process, which may prejudice the just and fair disposal of the present matter. If this caution is not heeded, we will summon the CS Moses Kuria. I thank you.
And when a CS, just a log CS, gets out there to make some very funny comments on social media, it is very, very embarrassing, and he is not serving, or whatever he is doing is not for the best interests of the Meru people.
If the conduct of CS Moses Kuria was to be considered, his conduct falls within the threshold of impeachment. If he was a governor, and if he was brought to this house, he would definitely be impeached.
It is unacceptable, and I would want to put it in no unmistakable terms. Central Region is no shortage of intelligent people who are capable of learning the docket that Kuria is learning, and he should be shown the door as early as today, Mr. Speaker.
Is an incorrigible national shame. Mr. Speaker, one of the things that I ask myself is just how much embarrassment does the president have capacity to endure? And I can assure you that if nothing is done about Moses Kuria, there is more embarrassment coming. That one I can guarantee.